Hello, my people. Once again, this is a new episode, and once again here to the new guest. I see this is just a surprise to you. Leo tupo katika new episode ya Grenade Show, and here is your host Solanki. As it is, tuna grind all day. Leo bana nipo na new guest. Niliwaambia bana this week is gonna be surprise to you, and singependa kumintroduce mimi kama mimi, so I think maybe my new guest angependa kujiintroduce.
Yeah,
Yo, you're welcome.
sure. Jina kamili au majina yote?
Ni tungependa tuambie jina lako kamili, sababu maarufu watu wanakufahamu kama Papichulo, lakini ungetuambia the real name yako ni nani?
Kweli. Kwa majina naitwa, jina langu kabisa la shule wapi?
Yeah.
Abdurrahman Said.
Abdurrahman Said.
Yeah, lakini katika mitandao maarufu sana kwa Papichulo.
Okay. Yeah.
Yeah.
Yo guys, leo tupo na Papichulo, Papi on this one. One of the most famous TikTokers hapo wanafanya vizuri sana.
Asante.
Bana, mimi nimemfahamu Papichulo since day long time sana, au sio?
Amin.
Na kuna ngoma moja ya Yesa.
Eh, najua.
Yeah. Ya ngoma Mario ile, nilikuona pale Mnyamwezi umepoa.
Eh, kweli.
So hemu kidogo tuanzie hapo.
Eh,
Yani wewe Papichulo ni TikToker na content creator tu au pia we ni mtu kama model? Na tuambie the story behind wewe na Mario kuna ukaribu gani au just tu uliitwa pale na video direct?
kwanza mi ni TikToker, pia content creator, au sio?
Yeah.
Nipo kwenye modo kama sipo kwenye modo kwa sababu sishughuliki na wale kwenda kuvaa kwenye modo. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kama Vintage Space waga siendi. Lakini sio kama sitaki kwenda, hapana.
Yeah. Yeah.
Inabidi niibuke tu one time moja tu kwa mishangao. Si unajua zile?
Sawa, ili kama surprise.
Yeah, kama surprise kwa sababu pia kuna watu pia wananiambia niende, wanatamani niwepo.
Sawa. Okay.
Lakini pia mi ni mfanya biashara.
Businessman.
Yeah, ukiacha tu hiyo TikToker sijui content creator.
Okay, unadili na business gani hapo?
Mi na shop nauza nguo, Papichulo Store.
Unauza nguo. Papichulo Store.
Yeah, kwa hiyo na base sana pia nishawahi kuvalisha wasanii wachache.
Okay. Kwa unavalisha na wasanii.
Baadhi yao nishawahi kuwavalisha wanaoniamini na wakubwa tu na content creator wengine nawavalisha.
Ndio. Yeah.
So Mario nimejuana naye katika harakati zangu mimi, au sio?
Harakati zako za kikazi yani.
Kuwa content creator na pia kuwa smart na hivyo naweza nikafit kwenye video yoyote, au sio?
Yeah. Okay. Okay.
So dancer lakini naweza nikafit.
Ukafit yani kama wanaotumia mamodels.
Hilo la kwanza.
Yeah.
La pili, kujuana na Mario ilikuwa ni mwanangu yule Suli Boy.
Suli Boy.
Suli Boy akawa anabase sana na Mario, wanajuana big time yani, unaona.
Yeah. Big time. Okay.
Kwa hiyo Mario alivyomuita kwenye video akamwambia usisahau na yule mwanao. Kwa hiyo mimi nikafika pia. Kwa hiyo tuseme connection nilipatia kwa Suli, lakini pia alikuwa ananifahamu kwa moja na mbili.
Okay, kwa unakuwaga kwa hapo kwenye issues za mamodels, you get paid yani mnapokuwa kwenye zile videos? Au just sometimes mnaenda kufanya like just a fair au okay, let me just do it kwa sababu ni kitu ninachokipenda, au just do it for payments kama hiyo?
Wasanii baadhi tunafanya kishua ile, najua kwenda kumsupport, au sio?
Yeah.
Lakini baadhi yao wanatoa mikwanja. Wa kwanza Mario anatoa mkwanja fresh, akikuita lazima uondoke na kibunda.
Basi. Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana unaona ma content creator wakienda pale wanajua kabisa, unaona wanajazana, wanajua kabisa hata wakihamia Mario ana cash tu, ana kinyamwezi.
Okay.
Lakini wasanii wengine sasa
Tunasaidiana.
tunasaidiana katika moja na mbili, japo wanapata kutoa ngumu, lakini pia sisi tuna support kwenye moja na mbili, kwa sababu nyimbo ili mpaka iende viral kwa sasa hivi ulimwengu lazima ipitie TikTok, au sio?
Yeah. Kabisa. We need TikTokers. Kabisa, yeah.
Na hata kama una numbers TikTok, au sio, huwezi ukasema we msanii ufanye tu challenge usiwaambie watu wafanye.
Yeah.
Mtu anaweza kufanya mbili hata kama ngoma kali umeshaona, lakini wewe ni mtu mkubwa, pia kuna watu wengine ni wakubwa upande wa TikTok wanabidi wakusupport kwenye moja na mbili, ndio maana tunatafuta. Kwa hiyo inabidi watu cash, lakini kwa wengine Mario, D-Voice, Diamond hawana noma kabisa.
Okay, sasa. Okay. Can I ask some questions hapo katika issue ya TikToker? Your journey actually ilianza lini? Being a TikToker ulianza lini?
Kuanza kuwa TikToker Kwa
Kumbuka hata mwaka labda.
2020 kama sikosei au 2021.
2021. Kwa hiyo unaisha kwenye game kwa miaka 4 5.
Kwa miaka 4 nakumbuka
Yeah.
mimi sikuwa mtu wa kujipost.
Kwa hiyo una record unaziacha. Au ulikuwa zikoje yani?
Yani ilikuwa tu mimi sijipost, lakini nilikuwa nasumbua sana. Mimi nimesomea mkoa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nasumbua sana, nilikuwa napiga sana picha toka niko school.
Ah, hapo aje.
Naenda photoshoot, nachukua nguo.
Okay.
Yani tuseme mtu anaweza kaniona hivi akajua uhuni mwingine sijafanya. Hadi ule uhuni unajua zile mwanangu, na wewe beba nguo zako tuna mix pale, au sio zile tunachambua hii tunachambua hii, mimi nishafanya sana.
Yeah. Tunashare kodi.
Kipindi hicho nilikuwa sipigi picha kwa simu. Unajua simu zamani ilikuwa shughuli.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nilikuwa naingia studio.
Okay.
Pia na bro wangu wa pili, kakangu wa pili alikuwa anajifundisha kupiga picha, au sio?
Yeah.
Akawa ananitumia kama test, au sio?
Sawa.
Baadaye akawa mtu mkubwa pale mkoani Tabora pale. Kwa hiyo akawa anapiga pia. Kuna mtu rafiki yangu sasa alikuwa ananipiga picha nikindakindaki, yule anaitwa Davi.
Yeah, okay.
Akaniambia wewe, mimi nataka tufanye kazi, mimi nitakuwa najitolea kamera kwa kupiga picha na kuedit, wewe ukiposti ni mention tu hapo.
Nimeisha.
Sasa natumia nini? Facebook.
Facebook enzi hizo.
Unaona, hizo.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nilipokuja huku nikawa nimemaliza form 4 nikaja huku nikawa sijipost. Yaani naona kitu cha kawaida unajua.
Okay.
Kwa hiyo baadaye sasa kuna mtu akaniambia fanya, wewe unafanya challenges za TikTok, wewe unajua, unaweza, umekaa smart. Nikajaribu, hata wadogo zangu wengine wakaniambia unaweza fanya. So mimi nikawa nafanya. Baadaye nikaja kuwa nikawa namfuatilia sana Sule Boy.
Suli Boy, kwa hiyo tuseme Suli Boy is one of our motivation.
Yeah. Kwa hiyo yeye alikuwa juu yangu.
Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa juu yangu akawa ananielekeza bana, pita hapa, pita hapa.
Sawa.
Nilikuwa natumia Huawei nakumbuka. Akaniambia badilisha simu hiyo, chukua iPhone ndio kila kitu.
Okay.
So baadaye ndo nikaanza kuwa hivyo. Lakini mimi nikasema mimi engo yangu ni toka zamani napiga picha. Kwa hiyo mimi natamani niwe upande mwingine model, niwe na biashara yangu ya nguo na watu wanipatie kupitia issue fulani.
Okay. So, I think mpaka sasa hivi hiyo success imeshafikia.
Yeah. Ishafikia alhamdulillah, na mazuri mengi yanakuja baadaye.
Yeah, that's good. Okay, tukiachana na issue ya TikTok, kwa upande mwingine lifestyle yako kimtandaoni is different, kwamba mtu anaweza akamwona Papichulo, how to talk to Papichulo is very hard. Au da kumpata Papichulo ni ngumu sana. Au da Papichulo hivi anakuwa anatoka hata mtaani. Yaani unajua we are tunavyo imagine yani hivi Monde anatoka hata mtaani kwa wana wenzake. Hivi tuambie kwa kweli Papichulo, how is your lifestyle outside of internet? Yani you as you, unajua sisi wenyewe yani tuna maisha yetu kama sisi kama sisi.
Amini, amini.
Yeah, outside of the internet. Yani hebu tuambie kidogo how you live outside the internet.
Lifestyle yangu bwana, mi sijaweza kuiacha. Japo kuna vingine ndo nimeweza kuviacha na kuepuka.
Sawa. Ndio.
Mimi napenda sana niwe na gang, yani unajua wanangu tu.
Yeah, okay. Wana naona kina Cold Piano, kina Boy.
Kina nani, sana sana wanangu, Chidadi, Hilali, Sulboy, Sunnyboy. Yani tunaweza tukaball tu wenyewe. Hata ukichunguza birthday zangu nazofanya mimi, wanangu tu.
Ndio.
Au sio?
Sawa.
Lazima kwanza niwalizishe wanangu. Acha kuridhisha kwenye ule upande. Hapana. Waliziki yani kidogo changu ninachotoa, au sio, katika birthday yangu kile tu enjoy, tule, tunywe, au sio, tucheze game.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani si ndo mambo yetu, tuende swimming, tuogelee basi.
No.
Lakini kama unataka bebe utajua time yako, sio? Mimi nimefanya kwa uwezo wangu kwa sababu najua wanangu mimi ndo watanizika.
Sawa.
Afa wengine ndo. Kwa hiyo waga tunatoka na ball na wanangu, au tukipigiwa simu njoni sehemu fulani, mimi na wanangu tu. Afu mimi sibagui, sichagui yani.
Kwa hiyo anyone it's okay yani.
Yani mimi sichagui hata nikiwa mimi naingia hadi machimboni Kariakoo unajua.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikienda Kariakoo pale na mwanzoni tu pale Kongo Tower saa nyingine navaa mask au si watu wanifahamu kwa sababu
Ah, hutaki watu wakufahamu. Sasa why do you wear mask? Unadhani maybe inakuletea shida yoyote labda watu wakikuona?
nakuta time moja mimi nimeenda chap tu kwa mwanangu, labda nafuata mzigo.
Sawa.
Umeshaona watu wanarekodi, wananipost Insta story.
Ah.
Umeshaona maisha ya kweli sasa yale haihitajiki.
Okay, so tuna
Sio kama navimba, hapana.
kimtandaoni, yes. Ila kiukweli kutoka
Nakutana na watu wengi wananisemesha, unakuta sasa Kariakoo mtu mtiti.
Mtu ananisemesha afu ile mimi nakuwa, unajua kusimama nao zeshen, au sio?
Ndio.
Ukija ukanigusa mimi nasimama na kusalimia fresh, sina noma. Kwa hiyo mimi naingiaga hadi machimbo.
Sawa.
Nikiwa naingia underground sasa natoa maski kwa sababu watu wa mule wote wananifahamu.
Wanakufahamu.
Yaani wote wananifahamu. Kwa hiyo naweza nikapita sinunui ili duka nguo, lakini kuna mwanangu nasalimia, nasalimia, nasalimia. Kwa hiyo ndo mpaka leo mimi naishi maisha hayo yani.
Sawa. Okay, kwa
Sio mvimbaji, sibagui watu. Japo watu wengine, watoto wa kike sana ndo wanasema naringa.
Okay, hapo umegusia kwenye swala la watoto wa kike. Wengi tumegusa katika sehemu moja hivi. Naona Papichulo ukiangalia ana looking fulani, au sio?
Muhimu.
Hii audience tunaona. Papichulo ana looking fulani ambayo watoto wengi wanakuwa wanavutiwa nayo. We know that you receive a lot of DMs.
Kweli kweli.
Yeah, Papichulo, are you in a relationship guys? Oh, this is a hard question kwa kweli.
It's okay, lakini naweza nikakujibu, wanasema kimkato, au sio?
Yeah. Okay.
Maisha yangu ya mapenzi, au sio?
Ndio.
Mi siwezi kuweka public yani open, kila mtu ajue. Hiyo siwezi kufanya kwa sababu moja. Mi sijamuoa yule dada, au sio? Bado sijatoa pesa yangu, au sio? Nikitoa mi pesa yangu mi naweza nikamweka open kwa sababu ni mali yangu. Kwa hiyo atakaposubutu kufanya kitu chochote, au sio?
Yeah.
Naweza nikachukua hatua yoyote kwa sababu ni mali yangu, nimeenda kutoa bidhaa ile nimeinunua, umeshaona, ije kwangu mi ndo naimiliki.
Okay. But Papichulo, unajua girls they feel proud mtu unapokuwa unasema this is my girlfriend.
Yeah.
Yeah. So kwa kweli maybe hujatuambia if unaye, maana kama umetukatisha mkato umetupeleka kidogo.
Hamna Kinyamwezi, mi ninaye mimi.
Tuweke wazi, we are fans, eh? Unaye?
Yupo amechill tu amepoa.
Amechill. Da, sijawahi kuona hata ukimpost unajua.
Lakini ndio maana nakwambia kwanza wakijua washikaji zangu mi ndo hawa hao basi.
Yeah.
Amini yani, unajua?
Sasa sisi tuchukulie kama sisi ni grenade hapa, tunakukubali sana Papichulo. Labda ukatupa hata zawadi tukamfahamu.
Hauwezi ukamfahamu kinamna hiyo. Kwa sababu moja, unajua mi naweza nikakuta DM ya mwana namjua, mi namwambia screenshot nitumie, au mi na account ya mchumba, naona DM za washikaji zangu ni fresh Kinyamwezi, lakini mi mshikaji namfuata, namwambia tu ile kiutani, lakini ndo ukweli, au sio?
Okay. Una okay.
Naambia wewe mtoto acha mapepe, kuna DM yako nimeiona sehemu fulani.
Kwa hiyo bana wewe DM, yani una account ya mpenzi wako. Yeye anayo na kwako.
Mi na account ya kwangu yeye hana, kwa sababu mi ni mwanaume.
Kwa nini sasa? Eh bana, leo tupo na Papichulo, unamsikia anakuambia bana we men, au sio, sisi ni wanaume tuna maamuzi, tutoe account au tusitoe account.
I mean, tuna maamuzi.
I don't have a comment, you audience mta comment hapo. Okay, Papichulo, tumeona pia umetuambia kuhusu lifestyle yako, relationship status yako. Je, utuambie TikTok na mambo ya content, how did it change your life? Yani, do you get payments? Unajua tuna TikTokers wako wengi sana.
Yeah.
Yo, are there any payments au kuna faida yoyote? Maana pia kuna TikTokers wengine wanakuangalia, so they wanna know, au pia ukawaambia, ukawa influence, ukawa motivate right there.
Nachoambia au sio, faida niliyopata na hasara. Faida zipo, nimepata faida kubwa, au sio?
Ndio.
Faida kubwa ya kwanza, mi nimepata shop kupitia TikTok.
TikTok.
Yeah.
Ah, that's dope, man.
Kwa sababu gani? Labda naweza niseme TikTok imeniingizia pesa, lakini hiyo hiyo TikTok imenifanya mimi nimekuwa maarufu kwenye sehemu fulani ili niweze kupata, umeshaelewa?
Pesa. Ndio.
Mi sijaingia TikTok niweze kutafuta wachumba, au sio? Kwa hiyo mimi hapa nimefight, watu walivyonijua wakaniaminia, nikawa nauza nguo online.
Yeah. Yeah.
Hiyo online sasa inapitia wapi? TikTok, unajua lazima ni post wapi?
TikTok. Yeah.
TikTok.
TikTok.
Hata niwe nimeenda kwa mshikaji wangu dukani au ghetto tu kwa mwana na set up kali, navaa zile t-shirt nilizonunua na post, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Naambia delivery popote WhatsApp.
Okay.
Kipindi hicho nakaa Kigamboni mbali, afu nilikuwa nakula daladala sasa kipindi hicho.
Okay. Unakula dala enzi hizo.
Kinyamwezi mimi tu nilikuwa nakula. Sema ikifika stage fulani inabidi mambo hayo, kwa sababu na sehemu uliopo.
Inabidi maisha nayo maisha ya change. Yeah, kweli kwenye status fulani.
Sio kama mtu anadharau, hapana. Ni sehemu uliopo ya umeshaona,
Yeah, ni status. Kweli. Hatuwezi leo Monde akapanda daladala au Papichulo tukaona amepanda daladala.
inabidi leo maintain. Ukiwa na shoot anaweza akapanda.
Tutasema umefilisika.
Umeshaona. Lakini hata kufilisika yale ndo maisha ya kweli, huwezi kuacha.
Ndio.
Umeshaona. Kwa hiyo nilikuwa sipati faida, lakini nafanya for love, napenda ile biashara ya nguo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nakuta natoka Kigamboni Geza mpaka niende town, nachukua nguo, nampelekea mtu delivery, mpaka kumpelekea unakuta mchana ujara, jioni pia nakukuta ujara.
Faida yote imeishia kwenye movement
Ile faida inabidi ufinye, afu unarudi nyumbani hamna kitu yani. Labda umebakiwa tu na ile ya bando, umeweka umemaliza, lakini mimi nilikuwa na enjoy, nikasema hivyo siku moja nitapata.
ya bando basi. Kabisa.
Baadaye nikawa natafutwa kufanya challenge, Suli akipata deal ananiweka katika ile deal. Kwa hiyo wakishaniona, wakiniona fit na mimi napata percentage fulani.
Okay.
Kwa hiyo ile langu nikawa na make, au sio?
Ndio.
Na washikaji zangu wa karibu lazima mimi niwashirikishe. Nataka kufanya kitu fulani.
Okay, sasa Papichulo, sorry to ask this question lakini maybe you can say TikTok maybe per month ni amount ambayo unaweza ukaingiza in range kwenye how much?
Au sio?
Just TikTok, tuache tuna vitu vyako vingine.
TikTok tu
TikTok
kwa mwezi.
kwa mwezi, just tufanye mwezi tu.
Kusema kweli mimi ninachopata kwa mwezi inaweza ikafika kama 800,000.
800,000.
Kwa sababu ningekuwa na base sehemu tatu katika TikTok, ningekuwa napata pesa zaidi ya hizo.
Yeah. Base kwenye sehemu moja.
Sehemu moja au mbili. Sehemu ya kwanza ningekuwa na base katika live, ningekuwa napata mtonyo kwa sababu watu wangekuwa wanatumia gift zile, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mi live unakuta nakaa hata dakika 3 haifiki. Yaani naonaga zeshen tu pale kwenye ile kamera, watu wanavyo talk talk nonsense, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ningekuwa na base mimi ningekuwa napata pesa nyingi, au sio?
Okay.
Ningekuwa na base sana kutengeneza content zile aina tofauti kali zaidi yani, umeshaona?
Yeah. Yeah.
Au ningekuwa nataka niwe comedian.
Yeah, okay.
Watu wa comedian wanapata pesa sana.
Yeah, kweli.
Umeshaona, kwa sababu deals wanapata tofauti.
Ndio.
Mi deals ninazopata outfit labda nimeletewa, umeshaona, nalipwa, natangaza zile outfit, unakuta ni au mtu ananifuata ananiambia nimependa picha yako moja, nataka kuifanya kama tangazo langu la nguo.
Ndio. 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 Okay.
Umeona, ananilipa laki hizo picha hiyo.
Mbili. Picha moja.
Na content naweza nikafanya Marioo ananipa 200,000 katika content moja, kwa sababu hiyo si yote napitia TikTok.
Yeah, so that's a lot of money bana.
Umeshaona, umeshaona, unakuta kwa mwezi ina wiki 4, katika wiki 4 mimi nimepata deal labda 4, sasa 200,000 200,000. Wiki 4 tofauti, ambayo wiki ya kwanza labda nimepata deal moja, wiki ya pili sijapata, wiki ya tatu unakuta kama hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Umeshaona, ndio maana nikapiga maximum kama 800,000.
Okay. Katika swali issue nyingine, Papichulo, unajua bana, mfano ukija kuniuliza mimi bana, taja ranking ya wasanii bora, nitaanza maybe na Diamond Platnumz, nitakuja Marioo labda, Harmonize. Papichulo, tunakuja katika issue ya TikTokers.
Kwa hiyo list yangu wasanii wangapi?
Naomba unipangie list. Yani wewe usije exclude na wewe ukiwemo. Ujipange unajiweka wapi?
Mimi sio TikToker, ma TikToker.
Top 5. Yeah, TikTok. Yeah. Tuambie wa kwanza nani?
Ni sio macomedian au sio?
Soma comedian, just TikTokers tu.
Basi wa kwanza mimi nitamweka Suli.
Suli. Wa kwanza Suli Boy.
Kwa sababu ni hata kama kanielekeza mambo mengi, na yule ndo alikuwa anamfuatilia
Sasa umemweka Suli kwa sababu ni mwanao sana, umemweka Suli kwa sababu ana deserve.
kwa sababu ni anajua ana deserve.
Ana deserve that place. Okay, wa pili
Wa pili ningemweka Best King.
Best King. Wa tatu
Watatu
na wewe ukiwemo.
ningemweka mi fresh tu, sikiza sasa hao idadi.
Okay, tuende kwenye ranking, sababu na wewe ukiwemo.
Watatu TikToker watatu, yule nani
Yeah. Nani?
mwanangu tu huwaga tuna chat TikTok, yani yule mtoto wa kike rais wa first year,
Rais wa first year. Okay, watatu.
yule watatu.
Ranking wanne.
Wanne ningemweka nani wanne?
So Papichulo.
Papichulo hapo bado.
Papichulo bado hapo.
Papichulo bado hapo. Wanne ningemweka, nimpe Unique Girl, kwa sababu yeye anaelimisha sehemu mbili tofauti.
Unique Girl. Okay.
Anavaa hijab kuwafundisha watoto wa kike wasikae kichwa wazi sana, na pia na challenge zake anaweza akafanya na content za dini yake akielimisha katika moja na mbili.
Yeah. Sawa, watano wa mwisho.
Watano hapo nitajiweka mimi mwenyewe.
Yo, this is not serious. Bana Papichulo kajiweka wa mwisho. Mimi sijui yenyewe audience mnaona bana Papichulo kaamua kusema mimi watano.
Yeah. Hiyo top 5.
Yeye top 5 yake ndio hiyo bana. So to me siwezi nika comment chochote kutokana na Papichulo yeye kashaamua yeye ni watano.
Kweli.
Kwa sababu mimi nidhani labda utajiamua bana Papichulo mimi wa kwanza.
Mi namba 5 kwa sababu kila mtu anapima mzani wake.
Okay.
Unajua watu wanaweza wakasema mimi ni mkali kuliko Akram yule Best King.
Okay.
Lakini mi najua tu mkali, najua tu kanizidi katika content.
Amekuzidi. Yeah, just
Si tumezidiana vitu vingi tofauti tofauti.
Okay.
Umeshaona?
Yeah.
Mi naweza nikasema yule ananizidi ku content zake kali, hata mi napenda na anazofanya na mwanamke, au sio?
Sawa. Sawa.
Lakini mi naweza nikafanya na mwanamke watu wakasema nimeiga, lakini mi naweza nikatengeneza idea yangu ya kufanya na mwanamke.
Okay.
Lakini naona time bado ya kwangu mimi kufanya vile.
Okay. Sasa, okay, Papichulo, tungependa kufahamu apart from being a TikToker au usingekuwa mtu wa mtandaoni, kitu gani ungekuwa unafanya?
Mi ningekuwa mfanya biashara.
Fanya biashara.
Yani sisi kwetu tumelelewa kufanya biashara.
Yaani hivi Papichulo wewe ni Mpemba, Mwarabu au wewe mixer?
Mi mix, mix by yes, yani.
Maana watu hawaelewi ujue.
Mi mix, yani. Sema si unafuata kwa mshua.
Yeah.
Mshua Mwarabu.
Sure Mwarabu. Kwa Papichulo ni Mwarabu.
Mi Mwarabu mix fulani hivi ya kibongo na Mwarabu.
Okay. La, bana leo.
Lakini watu wasitojua wanajua mimi sasa. Unajua mimi hata nilikuwa nasafiri kwenda Zanzibar pale kipindi hicho wakati sina kitambulisho cha taifa.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wanajua mimi mzungu pale. Yo yo yo.
Ah.
Wait, naambia mimi nakaa Kinondoni. Najua. Amini wallahi tena.
Mimi msela Kinondoni bana.
Mimi nakaa Kinondoni pale. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Basi wengine wanajua mimi nimezaliwa Dar, mimi nimezaliwa Tabora.
Okay.
Mimi kina Kidilax wale, Kidilax, wote Tabora wale.
Mtu wa Tabora, kama Tabora.
Kwa hiyo wanajua labda watu wa mkoa hamna kitu.
Sasa Papichulo bana, tukawa tushapiga stories nyingi sana.
Umeshaona?
There is a something hapa nataka tu discuss kidogo kama mbili. Kuna swali nauliza. Would you rather date a broke girl or a rich girl? Papichulo, would you rather date a broke girl or a rich girl? Be honest with the fans. Kwa sababu una educate. Una educate wale. Unawaambia wale. Unatueducate sisi wanaume, tupe kodi bana.
Kwa
Would you rather date a rich girl or a broke girl?
hapo, kwa vile umetaka jibu moja au sio?
Ah, no, kwa sababu ukitupa jibu unatuelekeza. Sababu nikisema date na broke girl kidogo tuambie. Sasa kwa nini Papichulo kusema broke girl? We need to know why. Yaani kuna maswali mawili. Broke girl, rich girl and why?
Sasa hapo kuna rich wa kawaida na rich kubwa.
Bana tukisema rich hiyo, wenyewe wanasema nini sasa?
Sasampa si ndio?
Yeah. Yeah.
Wengine wanasasampa kiasi, wengine big time wanazo kibao.
That's it, tunasema big time, yani zimepanda. Au date na broke. And everything anakudepend wewe.
Mimi ningekujibu vovote lakini
Mimi najua kwa sababu gani una sita kutokana na shemeji labda unamuogopa. Ila tufanye kama watu educate.
hamna, sio kumuogopa.
Tufanye tuachane na mambo ya shemeji.
Hata wewe mwanamke ungenikataa mimi kwa sababu broker, au sio? Si ndio?
Okay, kwa hiyo jibu lako ni bora udate na rich girl.
Rich, huyo rich naye mapepe anaweza, yani hata sema nini? Fresh mimi nitaenda kwa rich.
Kwa rich. Why sasa Papichulo umeenda kwa rich?
Tuachane na rich, mimi naenda kwa broke kwa sababu moja.
Kwa umeachana na rich. 100% sure. Take rich. Bana Papichulo kaenda kwa broke. Let's listen why ameenda kwa broke girl.
Kwa sababu akiwa ananitegemea na kila kitu.
Kwa unataka kutegemea kwa kila kitu.
Mimi si mwanaume. Lakini atalizia na maisha yangu aliyonikuta nayo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikafight. Na yule atanisaidia mimi kufight katika moja na mbili, atanisikiliza mimi mwanaume. Lakini yule pale rich akiwa nacho atanitesa, anaweza akaniambia mimi nioshe vyombo babu.
Hata
Umeshaona wakati vitu viwili tofauti.
ila sio kwamba rich girl anaweza katengeneza maisha yako in case kwamba wanataka umake your life.
Kama Mungu akapanga mimi nitakuwa na maisha mazuri, mimi nitakuwa nayo tu. Umeshaona haraka mimi sina.
Sasa Papichulo, like you're defending someone right there.
Acha tu.
Okay, bana, leo tuko na Papichulo. Leo tumemuuliza maswali bana. Would you he rather date a rich girl or a poor girl?
Tutadondosha your comments right there. Lakini Papichulo ni bora adondoke na broke girl.
Au wanangu wa Buza.
Wanangu wa Buza, Papichulo ndo yupo na nyie. Okay, Papichulo, kwa kumalizia, tungependa utoe ushauri. Tungependa maybe to advise we as youth. Unajua vijana wengi wana nyie TikTokers na watu ambao wamefanikiwa, tuna sometimes kuna role model wako hapo huko. Kuna watu wanakukubali sana.
Amina. Amini.
Yeah, kuna watu wanakukubali sana. Before sijaja kwenye interview unaweza kukupa siri. One of the people ambao wanakukubali ni my director. Useme kiongozi wangu mimi.
Kweli.
Yeah, my director right there anakukubali sana. Ameforce sana hii interview until we here ni kwa ajili yake.
Shukran sana. Shukran sana, shukran sana.
So can you tell us anything? We are you are fans tunakusikiliza Papichulo. Au unataka tu advice. Kama kuna TikToker kule anafanya kazi naye, una advice nini?
Kwanza
Tunakusikiliza.
kwanza cha kwanza kabisa kabla sijajibu hilo swali,
Yeah.
namshukuru director kwa kuniheshimisha.
Yeah, director Dino, big time kwako bana.
Big time kwake, kwako na timu yako nzima.
Yeah, you're welcome kabisa.
Yani tuko sawa, au sio? Tuko pamoja na mimi nashukuru.
Yeah, tuko pamoja. Yeah.
Lakini sasa mimi nataka kuwa motivate wale kule kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza kabisa,
Yeah.
nywele, style za nywele, mavazi, ujana vipo.
Yeah. Yeah. Okay.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Hivyo vyote vipo, lakini unatakiwa sasa cha kufanya, mi huwa namtanguliza Mungu ndio naenda kufanya jambo, au sio?
Ndio. Sawa sawa.
Mchawi akiwa anaenda kuanga lazima aombe dua kwa Mungu, amuombe kwanza, na ni mchawi, au sio?
Muombe Mungu. Yaani mchawi.
Kwa hiyo mimi namtanguliza, najua Mungu kwanza ndio mimi nikafanye kitu, na hata nikianguka pia namshukuru nani?
Yeah. Sawa. Ndio.
Mungu kwanza, au sio?
Mungu. Ndio.
Kwa hiyo katika moja na mbili mimi nikiwa napambana, mimi najua ni mpambanaji, nasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa hiyo namtanguliza kwanza Mungu, afu na fight niwe nacho mimi, simwangalii wewe kwamba unacho mimi sina.
Okay.
Hapana, najiangalia mimi nachokihitaji, afu na fight vipi niweze kufika, lakini sichoki, au sio?
Sawa. Sawa. Ndio.
Neno sichoki ambapo na fight, nimekosa lakini kesho nitakitafuta nikipata.
Yeah, okay.
Hiyo ya pili. Ya tatu, muhimu wazazi. Unajua hata kama kwa wale ambao hawana wazazi ni mipango ya Mungu pia, lakini kwa sisi tulionao hata mzazi mmoja inabidi tuwe tunawakumbuka, kwa sababu
Yeah. Yeah. Ndio. Wao ndo watu wana nini mabaraka.
unajua hata mama mke anaweza akataka 200,000 ukampa laki nusu tu, lakini akanuna.
Ndio.
Mama unaweza ukampa hata elfu hizo
20,000.
20, 2,000 akashukuru.
Na akakupa baraka.
Kwa hiyo inabidi tuombe baraka kwa mama tu, tunaongea nao anachotaka, usijibu kwa jeuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nazingatia vitu vinne: Mungu, jitihada zangu, wazazi na nipige zangu ibada.
Mungu, dada, ibada.
Basi.
Okay, bana, by finishing today tulikuwa na Mr. Papichulo, one of the best TikTokers, content creators. Nadhani wengi mtakuwa mnamfahamu. And today this is a new episode. We are here with Papichulo at the Grenade Tunes. Bana Papichulo, welcome sana. Yeah, I think we're gonna meet sometime again huku mbeleni.
Shukran sana ndugu yangu. Yeah, usichoke, wewe usichoke, mimi nicheki, mimi nitakuja kutoa madini.
Yeah. Okay. Yeah. So guys, we're here, we're done for today. See you next time.
Ciao.